Ya Simba akiwa na mdada ng'aring'ari kabisa, Simba raha na Simba na raha kama hizi. Ukitaka utamu njoo Simba. Bwana, mechi imekamilika hapa. Wanasema hii ni send off ya kuelekea uchaguzi mkuu hapo kesho. Manzoki ameonekana jukwaani. Mzee pasi milioni. Manzoki amesinya Simba ama tusubirie surprise kwenye mkutano mkuu hapo kesho?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana kwenye game letu la leo. Matukio tumeona, tumepata alama nzuri, tunaendelea na mzunguko wa Azam Federation. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi nikiwa kama mwana Simba. Nimefurahi sana, timu yangu imecheza katika discipline tosha. Nimeenjoy kwa hichi nilichokipata, kwa kweli naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa kama mzee wa pasi milioni, balozi wa Grant Care. Sina pressure na yote. Swala lako kuhusu masuala ya Manzoki, kama Manzoki, nafikiri Manzoki amekuja kama sisi wengine tulivyokuja uwanjani, kwa sababu dirisha la usajili tayari lilishafungwa. Kwa hiyo mimi nafikiri amekuja tu kuangalia game ya Simba, na yeye mwenyewe nafikiri Simba Sports anaipenda. Kwa hiyo kaja kama watu wengine wanapokuja kuangalia game kakangu, sio kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo hasa kaja kwa uchaguzi, kwa sababu wewe sio mwanachama wa Simba Sports. Wanachama ndio sisi hapa. Kesho tunaenda kumchagua kiongozi ambaye tumelizika naye na sera zake. Kwa hiyo unaponiambia swala la Manzoki, mimi najua kaja kuangalia game kama watu wengine walivyokuja kuangalia game, sio swala la usajili. Dirisha la usajili tayari lishafungwa kwa wachezaji wa kigeni kakaangu wewe.
Sio mwaliko rasmi tu wa kuwepo kwenye mkutano mkuu, inawezekana sio mwanachama lakini akaalikwa na klabu ya Simba kwa haya mapenzi unayozungumza, kwa sababu naye anaonekana naye umesema ana DNA kwa mbali ya klabu ya Simba. Haiwezekani hiyo au inazuia katiba yenu ya Simba kumwalika mgeni kama yeye?
Kwa sisi Simba Sports ninavyoangalia viongozi wangu, sidhani kama wanaweza kutuletea mwaliko wa mchezaji kama yule. Mimi ninavyojua sana sana wanaweza labda wakatuletea labda rais wa FIFA au rais wa CAF wakaja kwenye uchaguzi wetu kama ule. Sasa mchezaji pale, sisi tushatoka kwenye mambo kama haya ya kulishana matango pori. Sisi tofauti kabisa. Si unakumbuka hata jamaa zetu washakumleta jamaa mmoja alikuwa ametoka sijui Uganda, sio forward wao yule. Kwenye mambo kama hayo uchaguzi, sisi tushatoka staili hiyo hapo.
Bigirimana aliletwa na Yanga kwenye uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga, EPL Boy.
Licha huyo kuna mwingine tena naye alitoka, naye alikuwa anaongoza ongoza kufunga funga magoli kule, wakaambiana wao kwa wao kwamba tumewapokoja jamaa zetu airport ndio tumemleta kwenye. Sisi hatuna staili hiyo hapo. Sisi sana sana ukiona labda rais wa FIFA, rais wa CAF ambao watu wanahusika na masuala kama yale pale ya mipira. Yule ni mchezaji kama wachezaji wengine, ni mchezaji mzuri, lakini sidhani kama viongozi wangu mimi watakuwa na mtazamo huo hapo wa kizamani kakaangu wewe.
Bwana, tuje kwenye mechi yenyewe husika, imekamilika hapa dakika 90. Kwa namna ulivyoangalia chama timu yako ilivyocheza, wachezaji mmoja mmoja, kocha, namna ambavyo umeangalia mseto wa Simba yako, unaona maendeleo makubwa au madogo kiwango gani kwa mechi ya leo?
Yote kwa yote, kwanza tuendelee tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kocha wetu Juma Mgunda Guardiola Mnene, Coastal Union alitoka na Coastal Union anawajua, Coastal Union alikuwa nao na sisi Coastal Union watu tunawajua. Alitumia tu hekima na Uislamu ndo kama ulivyoona tukapata goli moja, kutaka kuwadhalilisha kivile, kwa sababu Coastal Union kama tungesema tufungulie booster zetu leo ingekuwa zama bini gali kakakangu. Kwa kacheza tu mpira wa kawaida, target tuendelee na hii round iliyokuwepo ndio ulivyoona. Kwa hiyo yote kwa yote napongeza Coast, lakini ndio hivyo, bahati mbaya imetutokea, mchezaji wetu ameumia, lakini ndio hali ya mchezo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa kaka yangu wewe.
Bwana, nataka tusikie kitu kimoja. Namna ambavyo mambo yanaendelea leo, tumeona klabu ya Simba ikiwa chini ya Juma Mgunda na mambo mengine yakienda sawa, na tunajua kuna mchezo mkubwa wa kirafiki pia unakuja mbele wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman ya kutoka nchini Sudani, ambao tarehe itapigwa mechi kubwa hapo tarehe 5. Lakini Simba inakwenda pia mashindano ya Afrika mwezi huu wa pili kwa tarehe 11 kama sijakosea, mtakuwa mnapapatuana hapa na ukitazama namna ambavyo wachezaji wageni waliingia dirisha dogo na namna ambavyo timu yako inaendelea kutoka ligi kuu FA na mchezo wa kimataifa kirafiki na Al Hilal Omdurman, nini ambacho unakiona kwa klabu yako kwenye mashindano ya kimataifa zaidi?
Kwanza kabisa naendelea tena kumshukuru mwekezaji wetu, nashukuru viongozi wetu wametuletea wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza klabu bingwa na kufika hata fainali. Kwa hiyo Juma Mgunda kama Juma Mgunda kwa kipindi hicho alichoachiwa timu na kocha mkuu, kwa hiyo sina wasiwasi na yote, timu yangu najua kabisa itatupa matokeo mazuri, na timu yangu naiamini, benchi langu la ufundi naamini, wapenzi na wanachama Simba Sports naamini. Yote kwa yote tuendeleze tu dua zetu kumshukuru Mungu wetu, kwa hiyo lolote lile linawezekana chini ya jua. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi yote kwa timu nilikuwa nayo, na ndio naendelea kuiona kwamba Simba yangu ndio ile ile inazidi kuwa kwamba Simba Nyatiwi ndio hii hapa ninaiona kakaangu. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote, slogan inazidi kuendelea ya Simba sio kuku kakaangu.
Pasi zimebua ngapi leo?
Leo pasi zilikuwa nyingi sana, zilikuwa milioni 25 tu kakaangu.
Asante.
Pamoja pamoja.